Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nianze na kujitambulisha kwa wale wasionijua, kwa sababu pia ni kwa muda mrefu nimekuwa sipo hapa, nimekuwa nakuja tu mara moja moja. Kwa wapo wengine hawanijui. Haleluya. Mimi naitwa Newton John. Haleluya. Nilikuwa mahali hapa kwa kipindi cha nyuma, nadhani ni takriban sasa miezi kama 8 au 9. Nimekuwa sipo hapa kwa ile permanent, nimekuwa nakuja tu mara moja moja na kuondoka. Lakini ipo sababu ambayo ilisababisha niweze kuwa katika hiyo hali, na ambayo tunaweza tukasema ni mipango tu ya ibilisi na uharibifu kwa ajili ya kuweza kuturudisha nyuma. Lakini ashukuriwe Mungu, namshukuru hata hivi leo tena nimepata kibali cha kusimama mahali hapa. Kwa hiyo ni jambo la kumtukuza Mungu kwa hali isiyokuwa ya kawaida kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilishawahi kuwa mahali hapa kama nilivyokwisha kusema, lakini pia nilishawahi kutumika mahali hapa kutokana na Mungu alivyoamua kunipa neema, lakini pia na kunipa kibali cha kuweza kutumika mahali hapa. Alinipa nafasi. Alinipa nafasi na akanipa kibali cha kufanikiwa tuseme rohoni, lakini pia na mwilini. Napopata kibali cha kutumika mahali hapa, hayo ni mafanikio ya rohoni. Haleluya. Unapotumika katika madhabahu yenye uwepo wa Mungu, pia ni Mungu amekuchagua uweze kutumika. Haleluya. Lakini pia Mungu aliniwezesha nikapata pia hata kufanikiwa hata mwilini. Nilitumika mahali hapa kwa nafasi mbalimbali. Nilishawahi kuwa mwanabendi mahali hapa. Nilishawahi kuwa kiongozi wa seli mahali hapa. Lakini pia nilishawahi kuwa mwalimu wa darasa la kukulia wokovu mahali hapa. Lakini pia Mungu alinipa kibali pia hata cha kuwa shemasi mahali hapa. Lakini pia Mungu alizidi kunipa vibali vingi. Alishawahi kunipa pia kibali cha kuwa katibu wa mchungaji mahali hapa. Lakini alizidi kunipa neema pia hata ya kuweza kuzidi kutumika mahali hapa kwa viwango ambavyo Mungu alikuwa ananiwezesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia jambo lingine ambalo napenda kumshukuru Mungu, lakini pia kumtazama Mungu kwa namna ya tofauti kwa jinsi alivyozidi kunipa nafasi na kunipa kibali mahali hapa. Nikirudisha kumbukumbu na ambazo zimekuwa zinanipa wakati mgumu sana. Pia nilishawahi kutumika mahali hapa. Yaani pastor alikuwaga hapo awali wakati ibada zimeanza mahali hapa, kanisa limeanza, alikuwa hataki kuwaleta watu wengine kuja kufanya ibada hapa au kutoa huduma. Lakini kwa neema mimi nikapata nafasi ya kuwa wa kwanza kabisa kusimama katika madhabahu hii. Kwa hiyo pia hiyo ni neema ambayo Mungu aliamua kuniunganisha na madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nadhani hiyo ndiyo imekuwa ni hukumu ama imekuwa muhuri wa moto ambao umekuwa ndani ya moyo wangu, ambao umekuwa ni unanifanya nisiweze kupasahau mahali hapa, lakini pia nisiweze kufanya jambo lolote ambalo linaweza kuwa la kujitenga na mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nikiwa napata mafanikio hayo ya rohoni, Mungu akinipa neema, lakini pia Mungu alizidi kuniinua katika mambo yangu ya mwilini. Ni mimi nilikuwa nafanya biashara mahali hapa Kichangani, nilikuwa na kaduka kangu kadogo tu wakati huduma ya mahali hapa inaanza, lakini kwa neema ya Mungu kadri nilivyokuwa nazidi kutumika mahali hapa, Mungu akazidi kuachilia neema. Biashara zangu ilikuwa sana biashara yangu, nilikuwa na duka lilikuwa kwa viwango ambavyo namshukuru Mungu, ilikuwa ni kwa neema tu ya Mungu. Hata ikafika mahala kadri nilivyozidi kutumika na kuzidi kuwa mnyenyekevu mahali hapa, Mungu akanipa neema pia hata nikapata maduka mawili. Kwa hiyo katika hilo namshukuru Mungu, namshukuru Mungu sana. Lakini changamoto ambayo ilikuja kutokea hata kuweza kuwa mbali na madhabahu hii, lakini pia kuwa mbali na familia hii ambayo Mungu alinipa, ni siku moja nilikuwa ni zamu yangu ya kuja kusimama katika, tulikuwa na ibada ya mkesha, na Mungu akawa amenipa neema ya kuja kusimama kwa ajili ya kuongoza ibada ile ya mkesha.
Lakini wakati naendelea kufanya biashara zangu na zimekuwa zimefanikiwa, nikawa najaribu sasa kuanza kuongeza mambo mengine mengi kwa ajili ya kuzidi kujiongezea kipato. Lakini kumbe ikafika mahala nikaanza kutumia akili zangu kiasi kwamba nikaanza kwenda kinyume na mpango wa Mungu. Siku hiyo ilikuwa ni baada ya mkesha na mimi ndo nilikuwa natakiwa nisimame mahali hapa kwa ajili ya kuongoza. Nikawa nimepata issue moja huko ya kwenda kufanya, kwenda kununua mzigo ili niupeleke mahala fulani kwa ajili ya kuweza kujipatia kipato. Na siku hiyo hiyo ndo ikawa siku ya mkesha. Sasa Ibilisi akawa amenipiga katika ufahamu. Nikaona kwa sababu ile ilikuwa ni kama issue ambayo imetokea kama ni bahati, jinsi Ibilisi alivyokuwa ananionyesha. Nikaona ngoja niache kwenda kwenye ibada halafu niende kwenye biashara zangu kwa ajili ya kwenda kutafuta pesa. Kiukweli mama alinipigia simu. Mimi nilimpigia simu mama nikampa taarifa, mama, leo sitakuwepo katika ibada kwa sababu nimepata dharura, kuna sehemu nataka niende. Kwa hiyo naomba mama, atasimama mtu mwingine, naomba mimi niende alafu nitarudi kesho yake Jumamosi kwa sababu ni dharura. Mama alinikatalia kata kata, yani alinikatalia kwa nguvu sana ambayo ilikuwa sio ya kawaida. Lakini kutokana na ile roho ya ibilisi ilikuwa tayari imeshaniingia, nikaona kama nikatafakari kwa jinsi nilivyotafakari kwa katika hali ya hasi. Nikasema ngoja tu niende kwa sababu pale watumishi wako wengi, watasimama wengine watafanya huduma. Kwa hiyo nikawa nimeondoka, lakini mama hakuniruhusu kabisa niondoke. Na kweli nikawa nimeenda huko nilikoenda katika kuchukua huo mzigo. Nakumbuka siku ilikuwa ni usiku wa shida sana. Nilivyochukua ule mzigo, kwanza gari lilikwama huko huko polini. Lilikwama polini, ikabidi usiku huo ilifika kama saa 9 hivi, ikabidi tena tutafute gari lingine kwa ajili ya kuja kufaulisha mzigo, maana hili limenasa kabisa litoki. Kwa hiyo tukaja tukautoa ule mzigo kwenda hadi kufika huko ulikokuwa natakiwa kwenda, ni tayari kumesha kucha na biashara ile ilikuwa natakiwa ni kuwahi mapema. Kwa hiyo nikawa nimeshindwa kufanikisha lile zumuni langu la kuweza kupata kile ambacho nitakiwa kupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo ukawa mwanzo sasa wa mimi kuanza kupata misukosuko katika mafanikio ya rohoni, lakini pia na mafanikio ya mwilini. Nilivyopata huo msukosuko, nikaanza sasa, nilikuwa na utaratibu wa kutoa fungu la 10 kila wiki hapo mwanzo. Lakini sasa nikasema nilivyokuwa nimepatapata misukosuko kama hiyo, nikasema sasa hivi nitakuwa natoa fungu la 10 mwezi hadi mwezi. Nikaenda nikawa na usubiri huo mwezi ufike. Kufika ule mwezi, ibilisi akanichanganyia mambo. Fungu la 10 ni lazima upige mahesabu ili uweze kutoa ile 10. Sasa mambo yakawa hayaeleweki, mahesabu hayaeleweki. Nikasema mwezi huu ngoja upite tu, nitatoa mwezi ujao. Hapo ndipo mambo yakaanza kuyumba, yakaanza kushuka, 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 na ndipo nikaanza sasa, nikawa sitoi kabisa fungu la 10. Mimi nilikuwa natumika mahali hapa madhabahuni, lakini sikuwahi, yani nilikaa kwa muda mrefu sana sitoi fungu la 10 kabisa. Kwa hiyo hicho kitu kikaendelea, kikaendelea, na matokeo lile pigo likaanza kuzidi kunila sasa. Kwanza nikawa rohoni siko vizuri, pia biashara zikawa ziendi vizuri. Matokeo yake biashara zikaenda zikaanza kushuka, zikashuka, nikafunga duka langu moja la kwanza, nikaenda tena, nikaenda nikafika mahala sasa hata lile la pili nikabidi nalo nifunge. Lakini hapo naposema hivyo kuna mambo mengi, nafupisha tu kwa ajili ya muda. Yalikuwepo mambo mengi ambayo yalikuwa ni msukosuko na vitu ambavyo vilikuwa vya ajabu, ikiwemo hadi kupata ajali, kunusurika kufa. Lakini namshukuru Mungu pia alikuwa ananipigania. Alikuwa ananipigania na akinitoa ananikumbusha. Lakini akinikumbusha nazidi kutumia akili zangu. Nazidi kutumia akili zangu. Nikapunguza ibada, nikawa nazidi sasa kupambana na jaribu niweke mambo sawa, lakini mambo yakawa magumu. Na baba alikuwa anasimama pamoja na mimi kwa kiwango kikubwa sana. Kana niambia, wewe shida iko wapi? Mbona unanielezea mambo yako lakini shida yako siioni? Lakini kumbe mimi shida yangu naijua mwenyewe. Fungu la 10 sitoi, lakini tayari nimekuwa hata katika ulimwengu wa roho tayari nimekuwa kama nimeshuka.
Kwa hiyo ikaendelea hiyo hali, hatimaye nikashuka kabisa. Niliposhuka kabisa ndipo sasa nikafungua hata mlango wa kuanza kuwasikiliza watu wa nje. Badala ya kusikiliza ushauri wa baba, nikawa nasikiliza sasa hata watu wa nje. Watu wananiambia wewe nawe umezidi, muda wote uko ibadani. Muda wote, yani wewe uko ibadani. Lazima usimamie biashara zako, usimame kwenye biashara zako vizuri, ili mradi uweze kuzuia mambo mahasara kama hayo yasiweze kutokea. Kweli na mimi kutokana na ile situation nikaanza kusikia, nikaanza kuwasikia wale watu, kumbe tayari uharibifu. Nikawa nasikiliza, nasikiliza, hatimaye nikaona sasa haina haja, ngoja tu niamue hapa niondoke niende nikafanyie biashara zangu sehemu nyingine. Nikawa nimeacha kabisa sasa hata hapa, nikawa nimeondoka baada ya kupitia misoto mikubwa na mingi sana. Nikawa nimeondoka, nimekwenda huko. Kwenda huko nikasema, kwa sababu pia nilianza kidogo kidogo na huku pia nitaanza kidogo kidogo na nitafanikiwa. Lakini kumbuka nimeondoka hapo katika hali ambayo sio nzuri. Nimegombana na Mungu, lakini pia mchungaji akawa ananishauri, anambia tulia, Mungu anaenda kukupeleka viwango vingine. Wewe usiangalie hayo unayoyapitia, zidi kumtafuta Mungu. Huu ndo wakati wa kumng'ang'ania Mungu. Lakini nikawa akiniambia hivi, tukiongea hivi, nasikia na naelewa, lakini pia napata faraja kabisa. Lakini nikiondoka nikienda kule kuona kinachoendelea, akili na hama kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikaenda huko nikaanza kuchakalika, kuhangaika, lakini kila jambo nililokuwa nalifanya, kila project nililokuwa naianzisha ilikuwa haisongi mbele, inakufa. Kila ninachokianzisha kinakufa. Nabadilisha, naanzisha hiki kinakufa, naanzisha hiki kinakufa. Nikasema basi bora niajiriwe. Nikaajiriwa, nikafanya kazi. Nimefika, nimelipwa mshahara, halafu tena bosi amenikopa tena mshahara. Halafu hakunirudishia. Yaani sijapata hata. Kwa hiyo nimefanya kazi, halafu bosi amekopa tena mshahara, halafu sijaweza kupata. Sasa Mungu akawa ananiambia, ambia wewe lazima unyoke. Kila linapotokea jambo gumu, nikikaa nikituliza ufahamu na tafakari, Mungu ananiambia wewe umegombana na mimi, umegombana na mimi. Ikaenda hiyo, nikawa sasa yani sikubali huku kurudi, sitaki. Basi nabaki nang'ang'ania tu kule na kila ninachofanya kiendi. Basi nikawa tu naenda hivyo tu, naishi tu kwa neema, lakini pia nikawa napata nafasi naenda kuabudu katika makanisa mengine, naabudu. Sasa siku moja mtumishi wa Mungu mmoja huko anaitwa Steven Kalinga wa RGC, akawa nimeenda, nilikuwa tu sijaenda muda mrefu kwenye hilo kanisa, niko nyuma kabisa nimekaa kule, akawa ameniita katikati ya ibada, akaniita, akaniambia wewe njoo. Akaniambia Mungu ameniambia nikwambie hivi, mafanikio yako yapo katika kumtumikia Mungu. Haleluya. Akaniambia wewe usihangaike, usisumbue akili yako. Na Mungu anasema kwamba hajakuacha, ila mafanikio yako yapo katika kumtumikia Mungu. Akawa ameongea maneno mengi, mambo mengi sana. Basi nikaondoka. Nikaondoka tena, kurudi huku tena bado inakuwa ni issue. Naona tu hapana, ngoja tu niendelee, labda Mungu atafungua. Lakini ikafika mahala sasa nikawa napata kibali, watu wananiamini. Hawanijui tu wananiamini. Tufanye kazi, tufanye biashara. Naambia sawa. Lakini sasa kwa sababu zangu zilikuwa zinakufa zinakufa, moyoni mwangu nikawa nasema nitakuja kusababisha matatizo kwa watu. Mimi niona nitakuja kusababisha matatizo kwa watu. Kwa hiyo nikaanza kufanya nao. Mmoja nikafanya naye ikafa kweli. Lakini ashukuriwe Mungu hakuniona nimeiua mimi. Kwa sababu mahesabu yalikuwa naenda tu, anaona kabisa hapa hii imeifia hapa, anaona. Kwa hiyo tukaenda hivyo tena, nikapata mwingine tena nayo ikafa. Sasa wakawa nazidi kuja. Lakini sasa mimi moyoni mwangu nikawa tayari sina amani. Sina amani ya kufanya kazi na mtu, kwa sababu pia nikawa nafikiria nasema sasa hii nitakuwa sasa natengeneza sehemu gani ya kuishi. Huku nigombane na watu, kule nako sitaki kurudi kwa sababu naona kama nimeharibu. Kwa hiyo naona tu bora nisifanye kazi na watu, kwa sababu nikae tu, kwa sababu hata nikifanya najua kabisa uhakika hakuna kitu kitakachoendelea. Kwa hiyo nikawa nimekosa amani, na nimekosa amani kwa muda mrefu. Halafu kitu cha kufanya hakipatikani, hata hiyo sasa kuajiriwa tena ikawa hamna. Kwa hiyo nikawa naishi tu kwa neema, kwa neema, kwa neema. Imeenda imeenda, lakini mwisho wa siku ile sauti ya Mungu imezidi ndani. Yaani kiasi kwamba sasa nakosa hata amani. Wakawa wakati mwingine nikikumbuka huku basi naanza kulia, nalia, nalia. Sasa nikaona hapana, hii siwezi kuendelea kusumbuka namna hii. Bora nirudi kwenye familia yangu, Nikaombe msamaha wanafamilia wenzangu kwanza, kwa sababu wakati nimetoka wapo watu ambao walikuwa wanabarikiwa kupitia mimi, walikuwa wanafurahi kuona uwepo wangu nikiwa hapa. Kwa hiyo pia hata hao nimewakwaza. Kwa hiyo naomba kwa wale wote wanafamilia wenzangu ambao mlikuwa mmepata dhoruba ya aina yoyote kwa ajili ya mimi kutokuwepo, naomba mnisamehe sana. Mnisamehe kabisa. Lakini pia naomba mama pia unisamehe, kwa sababu wewe ulikuwa unaona kile kilichokuwa kinaendelea, na ndio maana ukawa unasema kwa ukali kabisa kwamba usiende, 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 lakini mimi nikakaidi nikaenda. Kwa hiyo mama pia naomba unisamehe sana, naomba unisamehe sana, naomba unisamehe. Lakini pia naomba Mungu pia anirehemu, lakini pia aachilie pia hata moyo wa baba yangu kwa ajili ya kuweza kuachilia, kwa sababu amekuwa anasema na mimi kwa namna zisizokuwa za kawaida, lakini kichwa changu kilikuwa ni kigumu, siwezi kusikia kabisa, kiasi kwamba hata nikigeuza hata na mimi niwe hivyo, niseme labda mimi ndo ningekuwa namwambia mtu kama hivyo, ningekuwa nimeshamwacha kabisa, kwa sababu anasema kwa aina za kila aina, lakini nakuwa sielewi. Kwa hiyo baba pia naomba unisamehe sana, mimi ni mwanao, naomba unisamehe, na niseme tu Mungu pia anirehemu kwa sababu nimemtenda dhambi. Nimepewa nafasi, nimepewa kibali, nimepewa neema, lakini pia nimekwenda kuichezea. Kwa hiyo naomba Mungu anirehemu kwa sababu sasa hivi naelewa sasa, kwa sababu Mungu alivyokuwa ananiambia wewe utanyoka tu, ni kweli nimenyoka, kwa sababu sina amani na siwezi kufanya chochote. Sasa ni maisha gani? Kwa hiyo ni lazima tu nirudi mikononi mwa Mungu na Mungu anirehemu. Baba, naomba unisamehe sana. Naomba unisamehe sana baba yangu.
Anyway, ni Mungu mwenyewe ndo anayejua ninaumia kwa kiasi gani. Kwa sababu sauti ya Mungu inaposema halafu ukaona kama anaongea mwanadamu, unaweza ukapoteza kile kitu ambacho kukirudisha si kawaida. Kwa sababu mimi simuongelei leo Tony tu, naongea kwa habari ya kanisa. Naongea kwa habari ya kanisa. Unajua ukiwa na kitu ni ngumu sana kujua kwamba anytime, muda wote kinaweza ikaondoka. Na mara zote huwa nasema Paulo akasema najua kufanikiwa, najua kudhiliwa. Yote katika yote nimejifunza kula, nimejifunza kulala na njaa. Mwishoni ndio akasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hata mimi hapa naye kuhubiria, ninaujua umaskini na ujua utajiri. Ninajua njaa, ninajua kushiba. Yote katika yote, Mungu anabaki kuwa Mungu. Hawezi kutingisha chochote ambacho amekiweka ndani yangu. Na hiyo kitu natamani kama kila mtu angekuwa anaielewa, aishi kwa hiyo. Anaweza akawa, ningemwambia tumpe muda wa kueleza hapa, angeweza kueleza huyu Tony hata siku nzima. Maisha yangu mimi na yeye tu ilikuwa ni siku nzima, kwa sababu toka hata kabla mambo haya hayajatokea, Roho wa Bwana alishaanza kusema naye. Kipindi bado anatoa fungu la 10, kipindi bado anatumika, kipindi yuko vizuri tu, Roho wa Mungu anamwambia Tony, kuwa makini. Lakini kwa sababu mambo bado hayajatokea, yeye ananiambia, anasema sikia baba, niko makini, niko thabiti, niko na wewe. Mimi hapa, mimi, yani wewe, mimi ndio jeshi lako. Nikamwambia sawa, kuwa makini, kwa sababu unachokiona hiki unajithibitishia katika mwili, lakini taarifa za roho ni nyingine. Ni nyingine kabisa. Na haya mambo hata Petro alimkuta. Petro, unanipenda? Ndio nakupenda. Nakupenda. Ndio nakupenda. Mbeleni kule akasema Petro, angalia, Kabla jogoo hajawika unaenda kunikana mara tatu. Mimi? Kwa sababu bado haijatokea. Na hiyo ndio kilio ambacho ninalia kwa ajili ya kanisa hili la Light World Ministry. Angalia, ninyi ni mashahidi. Huyu angekuwa anatokea mjini, mngekuwa mna maswali mengi sana ya haya anayoyaongea, je, ni ya ukweli ama ni ya uongo? Lakini huyu ni mwenzenu hapa hapa, anaishi na ninyi hapa hapa. Kama mafanikio yanayoonekana, ninyi ndio mashuhuda hata kuliko mimi nayeongea. Na alivyokaa vizuri na Mungu, alianza kupanuka, alianza kuongezeka, alianza kukua mpaka akafungua mradi mwingine, akataka kuendelea kufungua miradi mingine. Na kila siku nilikuwa namuita hapa. Kati ya mtu aliyepata fursa za kukaa na mimi na kumpa mawazo ya Mungu, basi huyu namba moja. Kwa sababu mna mwingine namuita, ambia njoo, tunakaa naye. Naambia kanuni ya kufanikiwa iko hivi. Naanza kumwambia, cha kwanza mtumikie Mungu kwanza. Ukiwa mtumishi wa Mungu unafanikiwa. Cha pili, usichomoke kwenye fungu la 10. Cha tatu, angalia usije ukarudi nyuma kiroho. Nilikuwa namjenga kweli kweli. Kwa sababu hata biashara mimi nimepitia. Tena bahati nzuri Mungu alinipa neema, sio mfanya biashara mdogo mdogo, nilikuwa mfanya biashara yule nguli kabisa. Na hata hivi ninavyotumika namna hii, ni mfanya biashara nguli, naijua biashara kuliko unavyoweza kuelewa. Sasa wapendwa, naomba tujifunze kutoka kwenye ushuhuda. Na ameongea vitu vya muhimu sana kwamba alikuwa anatumika mahali hapa. Ndio kati ya mtu wa kwanza kusimama madhabahuni hapa. Tony ndio pekee niliyekuwa namwamini kwamba anaweza akasimama akawasaidia wenzie. Na wengi walibarikiwa kupitia yeye. Wengi walikuwa kiroho kupitia yeye. Yeye ndo aliyekuwa hapa, likitokea tatizo naambia kimbia kamwekee mikono mtu fulani. Na alikuwa sharp anaenda kuwekea mikono. Kipindi anaenda kule, huku biashara zake zinazidi kushamiri. Angalia kuna wangapi ameongea hapa. Kuna wangapi ambao wameacha wokovu. Unajua, ogopa sana kuwa kioo. Mtu akikuangalia anajiona. Siku kioo kikiondoka hajioni tena, anakata tamaa anaondoka. Wangapi walikatishwa tamaa kwamba kama yule naye amerudi nyuma, mimi ndio nitasimama. Unajua kuna wengine huwa wanajitetea kupitia watu wengine. Bwana nianguke mimi. Alikuwepo mtu Tony hapa na nguvu za Mungu zote chali ndio mimi, kwani mimi nikianguka kuna nini? Yaani mtu anajihalalishia anguko lake kwa sababu ana uhakika alikuwepo mtu mwingine aliye bora kuliko yeye alianguka. Sasa hilo ni siri ya mtu binafsi ndani ambaye hata yeye mwenyewe hawezi jua ni wangapi walianguka, ni wangapi walirudi nyuma, ni wangapi waliacha wokovu, ni wangapi waliokuwa wakiogopa dhambi walikuwa hawaogopi tena dhambi. Na hilo ndio jambo ambalo mimi ninawaambia. Nimefundisha wiki iliyopita, nafasi yako ukiipoteza katika ulimwengu wa roho, unapoteza nafasi yako katika kila kona maisha yako. Ukiipoteza nafasi kwenye madhabahu, unaipoteza nafasi kwenye biashara, unaipoteza nafasi kibali hata kwa mke wako na mme wako. Unashangaa mke aliyekuwa na kuheshimu ghafla anaanza kukudharau, mme aliyekuwa na kuheshimu ghafla anaanza kukudharau, kwa sababu kuna mahali umepoteza kibali. Usiku leo nilikuwa nasoma, ni leo tu usiku wa manane nilikuwa nasoma mstari mmoja. Nilikuwa naangalia jinsi vita vile vilivyokuwa vikipigwa katika Ufunuo. Maandiko yanasema vita ilivyopigwa, shetani alipoondolewa, alipoangushwa, kiti chake kikaondolewa. Kwa leo hii mbinguni haijulikani shetani alikuwa anakaa wapi. Yaani aliondolewa na kiti chake kikangolewa, chumba chake nacho kikabomolewa, mahali ambapo kilikuwa chumba chake pakapandwa nyasi ama kikawekwa kiwe choo. Ukiingia leo unaambiwa hiki ni choo, kumbe kilikuwa ni chumba cha mtu. Lakini kwa sababu ameipoteza nafasi yake, anapoteza kila kitu. Ni juzi tu hapa tulikuwa na nani na Kalunde, nimefika nikalisimama pale kwenye duka lilokuwa nalo, niliangalia kwa uchungu mkubwa sana. Uchungu mkubwa sana.
Sema nilikuwa nawaambia wale sina nani kina Msimba kina nani. Nilikuwa nawaambia nikasema siamini kama hili sio duka la Tony. Kama siamini. Siamini. Na mara zote nilikuwa namwambia nasema Tony. Nikamwambia mimi nakusubiria. Nikamwambia mimi ninakusubiria. Ukiondoka ukienda kufanikiwa huko basi sina Mungu. Nikamwambia wewe zunguka tu. Hata alipokuwa anakuja hapa anakuja ananiambia wewe zunguka tu. Nikamwambia wewe zunguka tu. Nikamwambia mimi nakujua rohoni na mwilini. Yaani namwambia nakuona hivi umependeza, lakini naweza nikakwambia hata nauli huna. Anambia kweli baba. Naambia mimi nakujua, utawadanganya wasio rohoni. Utawadanganya wasio rohoni. Na mara nyingi tu nikiona naye naambia Tony, piga mark time, lakini mpaka utakaporudi kwenye maelekezo niliyokuambia. Mungu hadhihakiwi. Leo hii imefikia kipindi watu hawaelewi haya yanayotokea kwa Tony. Ukiwaambia mpaka muda mwingine unaogopa kuendelea kuambia sana, ni kama unaanza kuhisi kama mchungaji anaweza akawa anatutisha. Lakini ndivyo ukweli. Unajua ukiambiwa sana mpaka unaweza kusema mchungaji bwana usio kitu, anatutisha tu. Tony alikuwa sio mtu wa kufilisika. Kimsingi hapa kati ya watu waliokuwa na uwezo wa kiuchumi, Tony ndio alikuwa mojawapo. Kama naongea uongo niambieni, mchungaji naongea uongo. Naongea uongo. Kwa sababu umejua ukweli. Nataka nitamke neno la kufunguliwa kwako. Alafu siende mbali. Hapa hapa Mungu anaenda kukufanikisha. Hapa hapa Mungu anaenda kukufanikisha. Wapo watu ambao walirudi nyuma wakasema hatutaokoka kwa sababu walikuona uliookoka umeanguka. Wapo watu ambao wanaona utabiri wao ulikuwa ni sahihi kukwambia achana na mambo ya kanisani. Kwa sababu Tony alishauriwa akaambia achana na mambo ya kanisani, kila siku kanisani, kila siku kanisani, kila siku kanisani. Sasa alivyokuwa anakuja kila siku kanisani, duka lake lilikuwa linafanya nini? Alivyosema ila kweli unajua nisipoenda kanisani hapa duka linaweza likawa mara mbili ya hili. Alipokata kuja kanisani, duka ndio likafanya nini? Na baadaye likapotea. Kuna kitu amekiongea nataka ukielewe. Nikuulize swali kama ulikuwa unamsikiliza vizuri. Kwa nini anguko lake lilianza na kuzuiliwa kutoa fungu la kumi? Swali muhimu sana hilo. Kwa nini anguko lake la kwanza, kabla ya anguko, alikatazwa asitoe fungu la kumi? Kwa sababu fungu la kumi lina nguvu. Kwa hiyo shetani asingeweza kumwangusha kama angeendelea kutoa fungu la kumi. Na ndio maana katika maelezo yake ameongea vizuri sana. Bahati nzuri huyu ndugu ana kipawa cha kuongea. Sawa sawa? Kwa ameyaweka mambo vizuri sana. Kwamba alipo uharibifu ulipoingia, cha kwanza alizuiliwa asitoe fungu la kumi. Kanuni za Mungu huwa hazipindishwi. Anayetoa fungu la kumi Mungu anamkemea alaye mazao ya mashamba yake. Sasa amekorofishana na Mungu, mazao ya mashamba yake ataliwaje? Wakati kanuni ya Mungu ukitoa fungu la kumi mashamba ya mazao yako yanalindwa. Kanuni ya fungu la kumi, maandiko yanasema ukitoa madirisha mbinguni yanafunguliwa, yanamwaga baraka mpaka ushindwe mahali pa kuweka. Sasa yanaanzaje kumtafuna kama bado anaendelea kutoa fungu la kumi? Maana zile baraka zinaendelea kufanya nini? Kushuka tu, kushuka tu. Cha kwanza ni lazima kwanza avurugwe, atolewe kwenye track ya baraka. Anatolewa kwenye kutoa fungu la kumi kwanza.
Alivyostopishwa kutoa fungu la kumi, ndio mambo yakaanza kufanya nini? Kuna kitu cha kujifunza hapa. Wewe unayedhani kutoa fungu la kumi ni uchaguzi, kuna kitu cha kujifunza. I release you in Jesus name. Jesus name. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, nafungua maisha yake ya rohoni katika jina la Yesu Kristo, na nayafungua maisha yake ya mwilini katika jina la Yesu Kristo. Naifungua miguu yake kwa jina la Yesu, nafungua mikono yake, nafungua ufahamu wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninaomba rejesha utumishi ndani yake, rejesha utumishi ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa rehema na neema. Amen. Amen. Haya, mnyanyue. You are free now. Sasa uko huru. Uko huru. Somo limeshaingia. Kanye lolote, gusa chochote, kitafanikiwa. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kila kitu kimefanikiwa. Haleluya. Yaliyosalia ni mafundisho tu ambayo najua nitakujenga huko mbele ya safari. Sawa sawa? Nitakujenga kimafundisho namna gani ukae vipi, fanye vipi, lakini saizi uko huru ukafanye jambo lolote. Na kubariki kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Haleluya.